Watu walikuwa wanasema kuwa jamani, ficheni hii video Maimartha asione. Ficheni hii video Maimartha asione. Maimartha bwana, video imeweza kumfikia kama ilivyo. Maimartha video imeweza kumfikia kama ilivyo. Mambo ni mazito kweli kweli haya. Sasa hapa Maimartha bwana ameweza kuposti hii video ya mamake Hamisa Mobetto na Aziz Ki, na mamake Hamisa inaonekana ni kama alikuwa amelewa, kwa akawa anajaribu kuforce mambo ambayo Aziz Ki alikuwa hayupo tayari kuyafanya. Aziz Ki akawa anamkataa pale, anampushi mama na nini. Da, sasa Maimartha bwana ameposti hii video kama ilivyo na kuandika tu kwamba hapa mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Na maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja ameongea lake. Huyu anasema mbona jamani, naona kama AI. Huyu anasema uzungu mwingi, mwisho anaingiliana, mwisho mnaingiliana, tamaduni mnazivunja wenyewe. Anasema msishtuke sana. Huyu anasema kabisa maybe hakuwa na nia mbaya, anasema ila uzungu kamponza. Huyu anasema kwamba msisingizie uzungu, tupo Ulaya, wala hawafanyi hivi kwa wake zao. Kwa wakwe zao. Kifupi huyu mama amezidi. Huyu anasema kwamba amelewa huyu mama, mambo mengine kwa umri wake angeachana nayo tu. Kwa sababu kwamba huyu mama watandika uzungu, kwamba huyu mama watandika uzungu wapi na wapi. Anasema kwamba alitaka kumkisi, sijui kwamba alitaka kumkisi sijui, maana kama Aziz Ki alikuwa anamtoa. Huyu anasema hamna uzungu hapo. Anasema kwamba hiyo ni issue ipo serious. Huyu anasema jamani, ndo hapo kama ni uzungu mkwe angekataa. Huyu anasema kwamba huwa anashangaa sana watu wanavyosema uzungu uzungu uzungu, hawaelewi kuwa wazungu wana mipaka yao, tena mipaka yao ukivuka wanakuweka jela. Mama Mobetto ni anasema kwa Mama Mobetto, Mama Mobetto kazidi jamani, ukweli usemwe. Huyu anasema kwamba Mungu atusimamie aisee, tuwe na wazazi wenye hekima. Huyu akaja akasema aibu timu Hamisa tumezalilika sana leo. Huyu anasema lawama tuzipe pombe, mwaya tujifariji, lawama tuzipeni pombe tujifariji. Huyu anasema kwa kweli aisee, anasema tujitetee tu, pombe haina adabu. Huyu anasema kwamba au tusemeni AI. Huyu anasema kwamba Mungu wangu nimejisikia vibaya sana, Allah tunusuru tuwe na wazazi wema. Huyu anasema kwamba huyu mama ana tamaa sana na anaonekana atazalilika mno. Anasema kwamba anaupenda ujana wakati ujana haumtaki. Huyu anasema sura yangu nitaiweka wapi mimi dada yake na Aziz Ki. Huyu anasema mimi mwenyewe nalia tu tangu nilipoiona hii video. Huyu akaja akasema kuwa jamani, mbona kama ataka kukisi. Anasema mkwe wake jamani, wamama wengine wa ametukana hapa. Huyu akasema kwamba anasemaje, kamkisi, sio kama anataka kumkisi, kamkisi. Auone Aziz Ki anafuta mdomo, aibu naona mimi jamani. Akasema kwamba si ndo anamuitaga maisani huyo. Anasema kwamba ndo maana amepunguza mapenzi kwa Hamisa Mobetto, kumbe tayari kashajua tabia mbovu ya mama mkwe. Huyo anasema anachoka mimi jamani. Yakaja akasema da, kutazama hii video huo ni uchafu jamani. Alafu mkwe kama anamkwepa hivi mama mkwe. Huyo anasema vijana fanyeni mambo yenu, malize uzee stara. Kwamba vijana fanyeni mambo yenu malize uzee stara. Anasema kwamba du, anasema kwamba tunazalilika sana si timu Hamisa. Huyu anasema kwamba du, aibu gani hii jamani, pombe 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 pombe. Kwa sababu kwamba ila mama Hamisa anasema haoni hata aibu jamani. Anasema huyo ni mama mkwe wake. Anasema da, kwamba haoni hata aibu jamani, huyo ni mama mkwe wake. Do. Huyu akaja akasema kuwa unakumbuka ile audio ya she will eat them. Anasema haka kamama mimi toka kipindi hicho nakaogopa. Akasema kwamba hata kama aibu jamani. Hii sasa hapana. Kwa sababu kwamba pombe ni mbaya sana jamani, ogopeni pombe. Yeye anasema sio pombe, ilikuwa ni nia yake na lengo lake hilo, sema tu akaamua kujielewesha.
Huyu anasema yani da, aibu naona mimi jamani. Aliyeelewa tafadhali, maana umbea utatuua. Huyu akaja akasema kwa hiyo hujaelewa nini hapo jamani, mtu na mama mkwe wake. Huyu anasema kwamba mimi niliwaambia toka siku ile anamwambia mkwewe I love you Aziz Ki. Aziz Ki akabaki tu anashangaa. Sasa Hamisa, na wewe unajua kabisa mama yako akilewa pombe yote inashuka chini. Kwa nini umpe nafasi ya kuwa na mmeo? Aibu naona mimi huku. Huyu anasema kwamba aliyechukua video zoom kwenye grass hapo mtamuona. Huyu akaja akasema kwamba haonekani vizuri. Kwa sababu kwamba au ni AI jamani ka unamshikaje mkweo hivyo jamani? Tena kiuno da, hakuna mipaka kabisa. Anasema da, Mungu atusimamie tuwe na wazazi wenye hekima na kulinda heshima zao kwenye jamii. Huyu anasema kwamba Aziz Ki kashapigwa mate na mama mkwe wake. Maskini Aziz Ki anakataa, ila ndo basi tena mate anatafutia kwamba mate anafutia kwa mbali. Huyu anasema kwamba aibu naona mimi. Huyu akasema pia kwamba oh jamani, timu Hamisa hapa anajizima data. Anasema huyu sio mama mkwe kabisa. Kwa sababu kwamba timu Matunguli yote kwamba timu Matunguli vyote mtajizima data, lakini kwa hili anasema kwamba ingelikuwa mama wa mtu mnayemchukia, anasema kwamba mungekuwa kila mahali mkitukana tamu yenu. Do, ana maana gani huyo? Hapa mwishoni hapa. Lakini ndio hivyo, watu wanajaribu kuandika comment mbalimbali.